Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Baba Paroko Maparara, mwenyekiti wa parokia hii na timu yako yote ya uongozi, viongozi wote mliomo humu, ndugu waimbaji na ndugu wa Kristo wenzangu, kwanza nianze kwa kukushukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dodoma kwa baraka zako na jinsi ulivyotuongozea ibada ya leo. Asante sana baba. Lakini pili, matokeo ya ujenzi wa kanisa hii umefanywa na Wakristo wote. Mtakumbuka ndugu zangu, wakati tunafanya mchango hapa, kila mmoja alitoa alichokuwa nacho. Nakumbuka katika siku hiyo mama kizee mmoja alikuja akatoa 5,000 yake aliyokuwa nayo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa huu. Mimi naamini mafanikio ya ujenzi wa kanisa hili umefanywa na ninyi wote ndugu zangu wa Kristo wa hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana ninyi, lakini nawashukuru pia wananchi wengine mbalimbali ambao siku hiyo tukitoa michango hapa nilikuwa napigiwa simu na baadhi ya watu na wengine Waislamu. Nakumbuka nilipigiwa na mtu mmoja kutoka Dar es Salaam, yeye ni Muislamu, na akaja akakabidhi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Wadau ni wengi waliojitolea, na mimi kwa niaba yenu napenda niwashukuru sana. Lakini napenda kuwashukuru sana wasimamizi, mwenyekiti wa ujenzi huu ambao ni Baba Paroko pamoja na ndugu Joakim, ambao fedha tulizozichanga hawakuzira, na shetani alikimbia mbali katika kuhubiri roho zao ili wakashiriki katika tendo baya la kuzira hizo fedha, wakazitunza na zikatumika zote. Tunawashukuru sana Baba Paroko, tunakushukuru sana. Asante sana. Lakini tunawashukuru wajenzi. Wajenzi hawa mara baada ya kuwaeleza kwamba kesho mwanze kujenga, hawakupoteza muda. Chini ya uongozi wa mkuu wa JKT lakini na vijana wake walikuja na kushiriki katika ujenzi huu. Katika vijana walioshiriki kujenga kanisa hili si Wakristo tu, walikuwa wa madhehebu mbalimbali. Waislamu wamejenga, Romani wamejenga, Wasabato wamejenga, KKT wamejenga, Anglikana wamejenga, waliookoka wamejenga, na wengine hata wale ambao hawakuwa Wakristo, kwa sababu ndicho kilikuwa kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa. Nilichokiomba, tukawapa hizo fedha ambazo zilikuwa zimechangwa na ninyi na zimechangwa na wananchi wengi katika ujenzi wa kanisa hili. Napenda kwa niaba yenu niwapongeze sana kwa sababu wamefanya kazi iliyo nzuri sana. Na huu ndio umoja wa Watanzania, kwamba madhehebu yote yanashiriki kwa pamoja, na huu ndio upendo. Na huu ndio upendo. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Ndio maana nilisita sana kuambiwa mimi ni mfadhili mkuu, kwa sababu ninaamini waliofadhili kanisa hili ni wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kukamilisha. Nilisita kubeba heshima hiyo ambayo mimi sistahili. Mimi nilitoa mapendekezo, nikachangia kidogo nilichokuwa nacho, lakini kimechangiwa kingi na wale walioshiriki kujenga, kimechangiwa kingi mliotupa nguvu zenu, kimechangiwa kingi na hawa waliotunza hizi fedha tulizowapa, kimechangiwa kingi hata yule mama kizee wa miaka zaidi ya 80 aliyekuja akachanga shilingi 5,000. Michango hiyo yote hata ya shilingi 1,000, shilingi 500 ndiyo imelifanya hili kanisa lifike katika hatua hii. Kwa hiyo pongezi ni sisi sote, na pongezi kubwa ni kwa Mwenyezi Mungu wetu aliyetuumba, kwa sababu yeye ndiye anastahili sifa hizi zote ambazo amewagusa kila mmoja kwa wakati wake, kwa kipindi chake, na tukaweza kushiriki kwa pamoja katika kulijenga hili kanisa. Lakini kubwa zaidi, pongezi nyingi zikuendee wewe Baba Askofu, kwa sababu ndio kiongozi wetu mkuu ambaye uko hapa na umekuwa ukitusaidia katika kutuombea na kuliweka kanisa likasimama kama ulivyotaja leo kwamba wewe ndio Petro na katika wewe tutalijenga kanisa lako. Baba Askofu, mengi umeyazungumza na mengi yamehubiriwa hapa, lakini nimefurahi pia kumwona Father Kitima. Huyu ni rafiki yangu wa siku nyingi, alikuwa ndio Vice Chancellor wa St. Augustine, chuo kikuu cha kule Mwanza, na baadaye akateuliwa kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu. Na leo nimefurahi kuja hapa. Yale mengine mengine maviporoporo yanayobaki baki kule, na kwa sababu wewe ndiye katibu mkuu wa maaskofu wote, hata hili la fence unaweza likakugusagusa kidogo, ukaangalia angalia yale yanayobaki baki huko ili utusaidie sisi. Lakini parokia ya Chamwino ina raha yake, ni parokia yenye upendo mkubwa. Hata nyimbo mnaona zinavyogusa hapa, pana raha yake. Na mimi nataka nikueleze Father Kitima, hapa ni mahali pa raha, na hapa kweli uwepo wa Mungu upo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini Baba Askofu, kwa ruhusa yako nilikuwa niombe kitu kimoja. Kanisa hili wameshiriki watu wa madhehebu mbalimbali kulijenga, wamechangia watu wa madhehebu mbalimbali, na kiukweli mahali ambapo ni makao makuu ni lazima pazungukwe na watu wanaomtukuza Mungu, sio wa dhehebu moja tu, lakini wa madhehebu yote kadiri ya uwezo utakavyokuwa unaenda. Baba wa Taifa alipopachagua hapa kuwa makao makuu, makao makuu mahali popote ni lazima paende na Mungu, kama alivyozungumza Father Kitima. Kama utaniruhusu Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama tulivyoanza kuchangia kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa kanisa hili na maeneo mengine, kama utaniruhusu, na hili nakuomba sana Mhashamu Baba Askofu, kama utaniruhusu na kama sitakukwaza, basi tutumie siku ya leo pia tuchange angalau tuanze kujenga msikiti wa ndugu zetu Waislamu ambao msikiti wao ni mdogo, nao wako pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na baadhi ya wasaidizi wangu wengine ni Waislamu.
Na nataka niwatajie mmoja tu. Kuna Alhaji huyo ameshaenda kuhiji mpaka Maka, lakini ni msaidizi wangu. Ninapoingia humu inabidi lazima aingie kanisani, lakini inapofika siku yake ya kwenda kumtukuza Mungu Mola wake, nimeambiwa kuwa ule msikiti bado haujawa mkubwa mzuri na kadhalika. Katika upendo huo huo wa Kristo, ambayo ndiyo amri kubwa tuliyoachiwa sisi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo, tukianzia na wewe Baba Askofu, uniruhusu leo nichukue kikapu, ili kama sitachukua muda wako mwingi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wenzangu tuanze kuchangia, ili hizi fedha tutamwomba Baba Paroko angalau akaziwasilishe kwa shehe kwenye msikiti wetu, na tutajipanga taratibu namna tutakavyoweza kuukarabati. Tukimaliza hivyo, tutaendelea tena kwenye kanisa lingine, kama ni la Anglikana, kama ni la KKT, kama ni la Wasabato, kama ni nini, ili utukufu wa Chamwino katika kumtukuza Mungu ukasimame katika maisha yote. Sasa Baba Askofu, kama unaniruhusu hivyo, naangalia angalia kikapu hapa. Umeniruhusu Baba Askofu? Aha. Baba Askofu Mkuu amechangia 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Ehe, mwanze kumiminika kuja hapa. Mimi nachangisha tu ndugu zangu. Alhaji, njoo hapa uchangie. Kama ziko nyumbani wewe sema tu utaleta kiasi gani. Alhaji ataleta 300,000. Father Kitima, nakusubiri wewe. Jamani, mje haraka haraka tu save time. Ni shilingi ngapi? Taja kabisa Baba Askofu. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu.
100,000.
100,000 Father Kitima. Hebu sema kidogo baba.
Kristo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tumefahamiana naye siku nyingi sana, mwaka 2001, na kwa sababu ya uchamungu wake alikuwa karibu daima na maaskofu, na nimemfahamu kupitia kwa maaskofu, na hata leo anachokifanya inaonyesha namna gani anawapenda Watanzania. Kama mnavyojua, yeye kuna vitu amevifanya, kama ni yeye ataendelea mwaka huu au mwingine atachukua, lakini mjue kuna vitu vikubwa amevifanya vya kuifanya nchi yetu iende mbele. Pia kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaelekea kuvishindwa. Kwa mfano rushwa, kwa Kiingereza tunasema ame crack down corruption. Ni mfano kwa nchi zote za Afrika, na hii nchi zote zinashangilia, na ukipita kila mahali wanasema tupeni sisi Rais Magufuli aje kwenye nchi yetu. Lakini mengine ni mengi. Sasa mimi ninamwombea, na mlipoona anaombewa hapa sasa hivi wanapita wabunge, madiwani, kila mtu anaenda kanisani kwake, msikitini kwake kuombewa. Kwa hivi mumuombee, na wengine wakija Wakatoliki wanaotaka kuja kwenda Ikulu na wenyewe muombee hapa hapa. Lakini huyu ambaye ni mwanaparokia wenu mumuombee kwa nia yake. Tunasikia ametia nia kwenye chama chake, basi mumuombee, na wengine kwenye vyama vyao muombee, si ndio? Kwa hivi Mheshimiwa, sisi tunakuombea afya njema na nia zako njema ziweze kufanikiwa.
Sasa ametoa 100,000. Muharakishe jamani, mjipange mstari. Najua hela zimo huko huko kwa ajili tukajenge msikiti.
Na baba paroko hapa Maparara, unachangia kiasi gani baba? Amechangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana. Haya.
Mimi naitwa Dismas Ngusa Samike, ni katibu wa Rais, lakini vile vile ni mmojawapo wale ambao kanzu zilibana na niko kwenye utume wa ndoa. Kwa hiyo nachangia shilingi milioni 1.
Huyu alikuwa awe padri akahana wito. Baba Askofu, labda tunakuibia muda wako baba.